Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi pendwa kabisa cha Nyota Zenu, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, marudio yake siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na kwa kuanza tu anakupa utabiri wako wa wiki, mambo kwako yako vipi? Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza na utabiri wako wa wiki hii kama ilivyo kawaida yetu, na nitakwambia tu kwamba shika kidole chako chochote, kiwe cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Una vidole vitano, aidha kidogo au kidole cha kati au kidole cha pete au kidole cha shahada au kidole gumba, ili niweze kukupa utabiri wako wa wiki hii. Sasa kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikupe taarifa tu kwamba hii ni wiki nzuri sana kwako kufanya kazi kwa bidii. Kila kitu kinaonekana kupambwa na rangi nyeupe au kitaonekana kupambwa na rangi nyeupe, na kama ishara ya kufanikiwa, kwa maana ya kwamba mafanikio yatakuwepo. Sasa usipuuze nafasi hii, kwa sababu nafasi hii ni adhimu, na ukiipata nafasi hii mambo yako yatakwenda vizuri. Tembelea marafiki zako katika wiki hii. Hii itakuongezea ujuzi na manufaa katika mipango yako. Familia yako vile vile inakuhitaji kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo jaribu sana kuwa na upendo na familia yako ili mambo yako yakae katika hali nzuri, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi wewe nikwambie tu kwamba epuka kukutana na watu usiowajua hasa katika wiki hii. Jaribu sana kuepuka kukutana na watu usiowajua hasa katika wiki hii. Kwa sababu huenda wengine wasiwe wema kwako na wanaweza wakakuharibia mipango yako ambayo uliokuwa nayo. Unahitaji muda mwingi sana wa kukutana na watu. Endelea kuwa mwangalifu katika masuala ya fedha. Hizo fedha unazopata, jaribu sana kuwa mwangalifu katika masuala ya fedha, na itakusaidia kuwa makini katika matumizi. Kwa hiyo jaribu sana kuwa mwangalifu katika masuala ya fedha, hiyo itakusaidia sana kuwa makini katika masuala ya matumizi. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati ambayo ndio kidole kirefu kuliko vyote, basi wewe nikwambie tu kwamba nafasi ya kufanya mazungumzo unayoitegemea wiki hii itazaa matunda kama ambavyo unavyotarajia. Ile nafasi unayoitaka au unayoitegemea ya kufanya mazungumzo katika wiki hii itazaa matunda kama unavyotarajia, lakini utajikuta umeingia kwenye hitimisho la maamuzi, kwa maana ya kwamba baada ya kufanya mazungumzo utajikuta kwamba umeingia katika hitimisho la maamuzi. Hata hivyo, kuwa mwangalifu kabla ya kufanya maamuzi. Uwe mwangalifu sana kabla ya wewe kuweza kufanya maamuzi katika jambo lolote ambalo unalohitaji kulifanya. Ikiwa umeshika kidole cha shahada ambacho ndio kidole kama hiki, ni wakati wa kufanya mambo kwa vitendo. Hii ni wiki ambayo unatakiwa ufanye mambo kwa vitendo ili uweze kukamilisha mambo yako ya muda mrefu, na vile vile mazungumzo yako hayatakuwa na mafanikio hasa katika wiki hii. Kama ulikuwa umepanga kufanya mazungumzo, basi inaonekana kwamba mazungumzo hayo hayatakuwa na mafanikio katika wiki hii, lakini unahitaji kufanya mabadiliko haraka. Kutokana na kupata mafanikio katika mazungumzo yako, basi unahitaji au unahitajika kufanya mabadiliko ya haraka. Hiyo kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole gumba, nikwambie kwamba usipokuwa makini mambo yako yatakwama na hakuna utakachofanikiwa zaidi ya kupoteza pesa zako. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini, mambo yako yanaweza kukwama na hakuna zaidi utakachokipata zaidi ya kupoteza pesa zako. Ni vyema ukabadilika hivi sasa. Jaribu sana kubadilika katika mambo ambayo unataka kuyafanya. Fanya maongezi na watu wako katika mambo ya kibiashara. Kama una mpango wa kibiashara, jaribu sana kufanya maongezi na watu wako katika mambo ya kibiashara, na itakusaidia kuinua matarajio yako ya kuweza kufanikiwa au kupata kile ambacho unachokitaka. Na kama ikiwa umeshika hujashika kidole chochote katika vidole vyako hivyo vitano, hujashika kidole chochote, basi usishabikie jambo utakalolisikia hasa siku ya leo. Kama kuna jambo ambalo linakuja, usishabikie jambo hilo hasa siku ya leo, kwa sababu au leo au katika wiki hii kuna mambo ambayo yanaweza yakabadilika na kisha yakakuletea matatizo. Kwa hiyo hii ni wiki ambayo hutakiwi kushabikia jambo lolote, kwa sababu mambo yanaweza yakabadilika na yakakuletea matatizo. Lakini uwezo wako wa kufikiria unaonekana kwamba umepungua au unaweza ukapungua. Sasa hii ni wiki nzuri kwako kufanya shughuli zitakazokuingizia kipato na mafanikio yataonekana. Kwa hiyo jitume sana, hangaika sana na utaweza kufanikiwa katika kupata kile ambacho utakachokihitaji. Ukumbuke tu kwamba uwezo wako wa kufikiria unaonekana umepungua, ingawa hii ni wiki nzuri kwako kufanya shughuli zitakazokuingizia kipato na mafanikio yanaweza kuonekana. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utabiri wako kwa wiki hii. Kwa maana kwamba kuanzia leo mpaka siku 7 zinazokuja ni utabiri ambao utakaokusaidia sana, au mwongozo utakaokupa dira ya wewe kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Basi ukiyatekeleza hayo na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa na mishughuliko yako itakwenda kadri ambavyo inavyotakiwa.
Baada ya kusikia mengi tu kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, na hakika utakuwa umefahamu kwa uzuri kabisa wiki yako iko vipi, mambo yanaendaje, ufanye nini ili mambo yawe mazuri kabisa. Elimu yoyote umeipata. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2016 atakuwepo Dodoma na atapatikana Johari Guest House eneo la Uwindini jirani na Nkamba Lodge. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 10 mpaka siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili atakuwepo Arusha na atapatikana New Annex Hotel inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, marudio yake siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Kama ilivyo ada, bado tunakupa mwendelezo wa utabiri wa mwaka 2016. Maalim yuko hapa kwa ajili ya kukujuza mengi tu ambayo wewe unatarajia kuyafahamu. Mimi namkaribisha hapa bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota akujuze mengi tu ambayo amekuandalia siku ya leo. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika awamu ya pili leo tunazungumzia utabiri wako wa tunaendelea mwendelezo wa utabiri wako. Wiki iliyopita tulizungumza nyota tatu. Leo tunakwenda katika nyota ya 4 ambayo ni nyota ya Kaa, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya D au P, Dennis au Patrick au Peter. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota ya Kaa, basi wewe nikwambie kwamba mwaka huu wa 2016 ni mwaka ambao mambo yako yatakuwa yanapanda na kushuka, kwa maana kwamba mambo yako yatakuwa yanakwenda yanapanda na kushuka, lakini mafanikio ya kinyota yataonekana au yatazidi changamoto utakazokuwa unakumbana nazo. Yale mafanikio ya kinyota yatazidi zile changamoto utakazokuwa unakumbana nazo. Masuala yako ya kifedha vile vile yanaonekana kwamba yatakuwa mazuri sana, pamoja na kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kazi na taaluma, kwa maana ya kwamba huu mwaka tegemea kupata mabadiliko ya kazi au mabadiliko ya taaluma, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya Kaa au jina lako limeanzia na herufi ya D au P, kina Dennis au Patrick au kina Peter. Katika masuala ya kazi na biashara, basi shughuli zako za kifedha au za kazi zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka huu tegemea kwamba shughuli zako za kazi au za kifedha zitakuwa nyingi sana mwaka huu, kiasi kwamba zitakufanya uwe na mishughuliko mingi kuanzia mwanzo wa mwaka, kwa maana ya kwamba hivi sasa mpaka mwisho wa mwaka. Na kutokana na hayo inaashiria kwa mafanikio pia yatakuwa makubwa kulingana na kujituma kwako. Ukijituma sana, basi na mafanikio nayo yatakuwa makubwa sana. Katika masuala ya mapenzi na mahusiano, huu ni mwaka ambao utakuwa na mambo mengi sana ya kutatanisha, hasa katika masuala ya kimapenzi. Kwa hiyo uwe na tahadhari sana nyie ambao mmeoa. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao kutakuwa na mambo mengi sana ya kutatanisha hasa katika masuala ya kimapenzi. Wale ambao wapo ndani ya ndoa, mnatakiwa muwe na subira sana. Kama ikiwa uko ndani ya ndoa, jaribu kuwa na subira sana, muwape nafasi kubwa wenzenu, aidha mumeo au mkeo. Kwa wale ambao hampo katika ndoa, basi ni mwaka mzuri sana kwenu kimapenzi na kimahusiano. Na wale ambao hamjapata mwenza wako au mpenzi wako, basi huu ni mwaka ambao utampata yule ambaye utakuwa unamhitaji. Katika masuala ya fedha na uchumi, ambayo ndio kitu kikubwa sana unachokitarajia katika mwaka huu, robo ya kwanza ya mwaka, kwa maana ya kwamba kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 ni kipindi kizuri sana kwako kifedha. Kwa hiyo ukijituma sana wakati huo, mambo yatakwenda vizuri sana. Au kubadili kazi au biashara. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa ujitume katika masuala ya fedha, au ubadili kazi au ubadili biashara.
Na hata kama ukiendelea na kazi yako ya sasa ambayo unaifanya hivi sasa, utapata kipato kizuri kitakachokidhi mahitaji yako yote ya kifedha. Kwa hiyo mahitaji yako yote ya kifedha yatakuwa mazuri na yatakwenda katika hali nzuri sana. Kuhusu masuala ya elimu na uelewa, elimu na uelewa. Kwa upande wa elimu, mambo yanaweza yasiwe mazuri sana kwako katika mwaka huu. Unachotakiwa kufanya ni kujituma sana. Jitume sana na uwe na fikra chanya. Uwe na fikra chanya kuhusu malengo yako kielimu, kwamba unataka kufanya nini kuhusu elimu yako. Vinginevyo wale wenye nyota hii ambao ni wanafunzi katika vyuo mnaweza mkapata wakati mgumu sana kielimu. Kwa hiyo uwe na mawazo chanya kuhusu unachotaka kukifanya katika kielimu. Fanya maamuzi ya kielimu kwamba kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Afya yako na siha yako na ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa upande wa afya, jitahidi sana kula vizuri, jaribu sana kula vizuri, kula kwa mpangilio, hasa vyakula ambavyo vitakuongezea siha yako. Usipuuze kutumia dawa au kuona matabibu pale inapobidi, na fanya mazoezi vile vile. Usikubali kabisa hisia zikuteke katika utekelezaji wa mambo yako, kwa sababu zinaweza zikakusababishia matatizo ya kiafya. Kwa hiyo hayo ndiyo maelezo yako. Nyota inayofuata ni nyota ya Simba. Nyota ya Simba au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya E au Q. Kwa wenye nyota hii ya Simba, mwaka 2016 utaanza kwa kishindo, utaanza kwa kishindo sana. Na pengine umeshaanza kwa kishindo, na utajihisi una nguvu kubwa ya kutekeleza majukumu yako ya kila siku na kupambana na changamoto za hapa duniani. Wewe mwenyewe una feel kwamba una nguvu kubwa. Pamoja na hayo, unatakiwa uwe makini sana katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku kwa weledi, tumia busara na umakini mkubwa sana, na ukiweza kufanya hayo, basi mwaka wako huu utakuwa ni mwaka mzuri sana kwako. Katika masuala ya kibiashara na kazi, kwa upande wa biashara na kazi, nyota zinabashiri au nyota zinakubashiria kwa mwaka huu unaweza ukawa mgumu sana kwako katika nyanja hii. Sasa unachotakiwa kufanya, ufanye kila linalowezekana kujiimarisha katika kazi na kibiashara. Imarisha biashara yako au endeleza biashara yako, wala usione tabu. Kufanya kazi wakati wa ziada iwe ndio jambo lako la muhimu kabisa, kwa maana kwamba fanya kazi extra time au overtime. Ufanye kazi kwa ziada na mafanikio utayaona. Hiyo ni kwa wale wenye nyota ya Simba. Kuhusu masuala ya mapenzi na mahusiano, mapenzi na mahusiano, wale wenye nyota hii ya Simba, kama ikiwa umo katika ndoa, kuweni na furaha, kuweni na amani, kwani huu ni mwaka wenu wa mafanikio na mtapata mlioyapanga au kuyadhamiria. Wanandoa, mkiwa mmedhamiria kununua gari mtanunua, ikiwa mmedhamiria kujenga nyumba mtajenga, kama mkiwa ni wanandoa. Pamoja na hayo, mwenza wako awe mumeo au mkeo atakufanyia mambo mazuri ambayo hukuyategemea. Wale ambao mko katika mahusiano ya kimapenzi, tegemeeni vile vile kupata ndoa. Kwa ujumla, wenye nyota hii ya Simba, huu ni mwaka mzuri kwenu katika masuala mazima yanayohusiana na mapenzi na mambo ya kindoa. Katika masuala yanayohusiana na fedha na uchumi, basi huu ni mwaka ambao unaweza ukawa mwaka mgumu kwenu katika masuala ya kifedha na uchumi, hasa wale ambao ndio mmeamua kuanza michakato ya kutafuta fedha au mchakato wa kuanza kibiashara. Unaweza kuwa ni mwaka mgumu kwako, na kama unatafuta fedha itabidi mfanye kazi ya ziada. Jaribu sana kutumia busara, jaribu sana kutumia elimu inahitajika zaidi katika utafutaji wa fedha ili uweze kupata mafanikio. Kuhusu masuala ya elimu na uelewa, huu ni mwaka mzuri sana katika mambo yanayohusiana na elimu, hasa wale ambao mpo katika vyuo. Jiepusheni kufanya maamuzi ya haraka katika nyanja hii. Umakini liwe jambo la kuzingatiwa, na ukitaka kufaulu elimu au ukitaka kufaulu mtihani wako, basi uwe makini sana katika mambo ambayo utakayokuwa unayafanya. Kuhusu afya yako au siha yako, kuweni makini sana na afya zenu, hasa miezi minne ya mwanzo ya mwaka huu wa 2016. Jaribuni sana kujiepusha kutumia nguvu au kujituma sana ili mjiweke vizuri sana, vinginevyo unaweza ukajiletea migogoro ya kiafya kama ikiwa nyota yako ni nyota ya Simba. Nyota inayofuata ni nyota ya Mashuke au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya F au R, Farida au Rukia au Rahma. Huu ni mwaka mzuri sana kwenu mkiwa mtatatua matatizo au changamoto mtakazokumbana nazo. Ukiwa utazitatua matatizo au changamoto utakazokumbana nazo kulingana na hali halisi ilivyo, Ile hali ilivyokuwa, basi matatizo yako yatatue kulingana na hali ilivyo. Ukiwa nacho basi yatatue kama unacho, na ukiwa huna basi yatatue matatizo yako kama vile huna. Jaribu sana kudhibiti hasira zenu na msiwalazimishe wengine kufanya mambo ambayo mnataka kuyafanya. Ukitaka kufanya jambo lako usimlazimishe mtu mwingine akufanyie au afanye jambo lile ambalo unataka kulifanya wewe. Kuhusu masuala ya kazi na biashara, kipato chako kitaongezeka. Kama iko nyota yako ni nyota mashuke, kipato chako kitaongezeka kutokana na kazi au biashara ambayo unayofanya, na nyota zinaonyesha kuwa matumizi yako vile vile yataongezeka kutokana na mambo ambayo hukuyategemea, lakini unashauriwa uwe makini sana. Masuala ya mapenzi na mahusiano, kinyota sayari ya Jupiter inapitia katika nyota yako mwaka huu, na hivyo ni kipindi cha wewe kuwa makini sana katika mahusiano au ndoa. Hasira kidogo tu basi zinaweza zikavuruga mahusiano yako. Sasa unashauriwa ujidhibiti, jaribu sana kujidhibiti ili kuepukana na hali kama hii. Katika masuala ya fedha na uchumi, ukiondoa miezi michache ya katikati ya mwaka huu, mwaka 2016, usitegemee mabadiliko makubwa sana ya kifedha. Kama unatafuta kazi utapata, lakini kama unataka kubadili kazi subiri basi mpaka mwezi wa 7 ndiye ufanye hivyo, na mambo yako yatakuwa katika hali nzuri sana. Katika masuala ya elimu na uelewa, huu ni mwaka mzuri sana kwako. Kama ikiwa nyota yako ni nyota hiyo ya mashuke kielimu, nyota zinaonyesha kwamba mtapata mafanikio makubwa sana katika masuala ya elimu. Jitumeni sana na mtafanikiwa. Kwa hiyo ukijituma sana katika masuala ya elimu, basi utaweza kufanikiwa. Na kuhusu masuala yako ya afya na siha, nyota zinawabashiria kwamba afya zenu zitakuwa nzuri, lakini wale wenye nyota hii ambao mmefikia umri mkubwa au watu wazima, mnaweza mkakumbwa na matatizo ya kuwa na wasiwasi, mkapata ule ugonjwa wa wasiwasi au maradhi ya wasiwasi. Kwa kuimarisha afya zenu, jaribuni sana kufanya safari za mbali, na ukienda kule unakwenda kupumzika ili kupata mapumziko, na jiepusha sana na hasira au shutuma kwa wenzenu au kwa mtu ambaye yuko karibu na wewe. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa mwaka huu 2016 kwa nyota hizi tatu, nyota ya mashuke, nyota ya simba pamoja na nyota ya kaa. Kwa hiyo kama ukusikia utabiri wako, usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu katika kipindi kijacho ili uweze kupata taswira nzima au mwelekeo mzima wa nyota yako katika mwaka huu wa 2016.
Baada ya kupata utabiri wako wa wiki, nina imani umesikia mengi, umefahamu mengi tu. Ni kazi kwako mtazamaji kujipanga ili mambo yaende mazuri kabisa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2016 atakuwepo Dodoma na atapatikana Johari Guest House eneo la Uwindini jirani na Nkamba Lodge. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein siku ya Jumatano tarehe 10 mpaka siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa pili atakuwepo Arusha na atapatikana New Annex Hotel inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Bado niko naye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota mwite Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Mtazamaji wa Channel 10, Maalim yuko hapa kukujuza masuala mazima ya ndoto. Kila mmoja ana ndoto zake na kila mmoja anaota, lakini unaota nini na unachokiota unakielewa kina maana gani? Mimi nakwambia karibu sana tumsikilize bingwa huyu, anakupa maana halisi ya ndoto pale unapoota labda unapigana, inakuwa maana yake nini? Lakini vile vile atamgusa yule ambaye anaota ndoto akiwa anakimbia, maana yake nini? Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Katika awamu ya tatu tunazungumzia masuala ya mazima yanayohusiana na ndoto, na leo nimechagua ndoto za aina mbili. Kuna ndoto za kupigana na ndoto za kukimbia. Ndoto za kupigana na ndoto za kukimbia. Katika ndoto Ugomvi au kupigana ni ishara ya kudanganywa. Ukiota unapigana ni ishara ya kudanganywa au kusalitiwa au kupotezwa au kutapeliwa. Ndio maana nzima ya ndoto. Kama unaota unapigana, unapigana na mtu, unapigana na rafiki yako, unapigana na mkeo, unapigana na ndugu yako, basi ndoto ya kupigana inaashiria kudanganywa, kusalitiwa, kupotezwa. Na kupotezwa maanake unapotezwa katika jambo ambalo silo, au kutapeliwa. Ugomvi katika ndoto vile vile ni ishara ya kupanda kwa bei au kupanda kwa kitu au maradhi au matatizo ya kipato au kujeruhiwa. Ukiota unapigana basi ujue kwamba unaweza ukajeruhiwa. Mwanajeshi akiota, mtu ambaye ni mwanajeshi akiota yuko vitani anapigana, hiyo ni ishara ya kwamba atapata zawadi ya kikazi au atapanda cheo. Ukiota unapigana na watu wabaya, wewe mwenyewe kama hivyo unavyoona katika picha hapo, unaota unapigana labda na mtu ambaye unajua kwamba huyu ni mtu mbaya, basi hiyo ni ishara kwamba utapata mafanikio ya kisheria au utashinda kesi au utawatetea wazazi wako au mkeo au mumeo katika matatizo walionayo au ambayo yatakayowajia au matatizo ambayo yatakayokuja. Ukiota unapigana na mtu anayekwambia ukweli, maana wakati mwingine mtu anakuambia ukweli halafu wewe unakuwa upendi ule ukweli, unapigana naye. Kwa hiyo ukiota unapigana na mtu ambaye anakuambia ukweli, basi hiyo ni ishara ya kukutana na watu wabaya ambao watakupoteza. Kwa hiyo ukiota unapigana na mtu anakuambia ukweli, hiyo ni dalili kwamba au ishara ya kukutana na watu wabaya ambao watu hao wanaweza wakakupoteza. Ndoto ya aina pili ni ya kukimbia. Ndoto za kukimbia kama unavyoona picha hapo, mtu anakimbia huyo, au unaogopa, maanake unakuwa na wasiwasi, unakuwa na uoga, ni ishara ya kupata kazi au kupata mafanikio katika biashara yako, na inaweza vile vile ikawa ni ishara ya kifo chako. Hiyo ndoto hiyo ya kukimbia. Ukiota unamkimbia adui yako unayemuogopa, maanake kuna watu wengine unaogopa, unajua huyu ni adui na unamuogopa, au mbwa au mnyama mkali, hiyo ni ishara kwamba utakuwa salama. Kama ukiota unamkimbia adui unayemuogopa au unamkimbia mbwa, mbwa anakukimbiza kama unavyoona picha hapo, mbwa anakukimbiza, basi ni ishara ya kwamba utakuwa salama. Utakuwa salama katika mambo yako yote ambayo utakayokuwa unayafanya. Mtu msomi au mwenye elimu, mtu msomi au mwenye elimu akiota anamkimbia mtu au anakimbizwa na adui. Kama wewe ni msomi, profesa, dokta, mtaaluma, ukiota unamkimbia mtu au unakimbizwa na adui, hiyo ni ishara kwamba utateuliwa katika mamlaka, kwa maana kwamba unaweza ukawa hakimu au ukawa jaji au ukapata nafasi kubwa sana ya kisiasa. Kwa hiyo kama ukiwa wewe ni kiongozi au ni mtu mtaaluma, alafu ukaota kwamba unamkimbia mtu au unakimbizwa na mtu, hiyo ni dalili kwamba utateuliwa. Unaweza kuwa hakimu au unaweza kuwa jaji au ukapata nafasi kubwa sana ya kisiasa, ukawa waziri labda au ukawa mbunge. Kwa hiyo kama wewe ni msomi ukaota mambo hayo, ujue mambo hayo yanaweza kutokea. Ukiota unamkimbia au unamkimbia mtu au unakimbizwa, lakini huna wasiwasi wala uoga, huna wasiwasi wowote, yani huogopi chochote katika kukimbizwa kwako, wala huna uoga wote, basi hiyo ni ishara ya kifo chako. Maana unapokimbia, unakimbia kitu, unakuwa na wasiwasi. Kwa mfano kitu kinakuja kinaleta matatizo, au kuna jambo linakuja, gari linakuja vibaya, au mtu anakutisha, alafu wewe unakimbia, lazima pale unakuwa na uoga katika nafsi yako. Lakini ukiota kwamba unakimbia halafu huna wasiwasi kabisa, wala huogopi, wala roho yako haidundi kutokana na kukimbia kule, basi hiyo ni ishara ya kifo chako, au utapata habari ya kifo cha mtu ambaye yuko karibu sana na wewe. Kwa hiyo hiyo ukiota unakimbia halafu huna wasiwasi ni dalili ambayo sio nzuri kabisa, ni dalili ambayo inaweza kuleta mashaka katika mambo yako. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio masuala ya ndoto hiyo. Kwa hiyo ndoto za kukimbia au za kuogopa kitu ni ishara kwamba utapata kazi. Ukiota unakimbia usiwe na wasiwasi, ujue kwamba utapata kazi, utapata mafanikio katika biashara, na inaweza vile vile ikabashiri kifo chako kama nilivyokuambia. Na ukiota unamkimbia adui yako unayemuogopa au mnyama mkali au mbwa, basi hiyo ni ishara kwamba utakuwa salama, utakuwa salama katika mambo yako yote. Na zile za kupigana kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba ugomvi katika ndoto au kupigana ni ishara ya kudanganywa. Ukiota unapigana unadanganywa. Na kweli wakati mwingine katika hali ya kawaida unaweza kuwa umeambiwa mambo ambayo wewe hukuridhika nayo au mambo hukuyapenda, basi unaweza ukagombana kwa sababu ya kuambiwa hivyo, au kusalitiwa. Ukiota unapigana basi ujue kwamba kuna mtu anakusaliti, Au aidha kikazi au kibiashara, au anaweza kuwa mpenzi wako, au unapotezwa. Utapotezwa kwa maana kwamba unapewa habari ambazo sizo, na wewe unategemea kwamba habari zile ziwe katika mpango huu, kumbe habari zenyewe sio hivyo. Au vile vile kuweza kutapeliwa, kudanganywa. Na ugomvi katika ndoto vile kama nilivyokuambia ni dalili ya maradhi. Maradhi unaweza ukaugua, au matatizo ya kipato, au kuweza kujeruhiwa, au kupata matatizo ambayo yanaweza kukuletea matatizo. Kwa hiyo huo ndio kwa ujumla wale ambao walikuwa na ulizia masuala nzuri. Lakini vile vile kama unakuwa na swali lolote, basi usikose kutumia namba ambazo ziko hapo chini, au ukatumia mtandao wangu wa kijamii ambao ni katika Facebook Mtabiri Maalim Hassan, ukurasa wa Nyota Zenu, au ukatumia blog yangu maalimhassan.blogspot.com kuulizia swala lolote ambalo linalohusiana na yale ambayo unaotaka, liwe la masuala ya utabiri au masuala ya ndoto au masuala ya kinyota, nitaweza kukujibu. Au vile vile unaweza kuja kuniona ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, na ukapiga simu namba hizo ambazo ziko hapo, na unaweza kunipata, tukaweza kuwasiliana, tukaweza kupeana ushauri namna gani ya kufanya, namna gani ya kuendeleza maisha. Kila mtu ana matatizo, kwa hiyo mimi naweza nikakushauri kitu gani cha kuweza kufanya ili kuweza kuondokana na matatizo ambayo uliyokuwa nayo.
Na hakika umesikia mengi na hakika umepata faida kubwa ya kutosha. Safari ya Maalim Hassan Yahya Hussein leo ilikuwa hivi. Kwanza kabisa alikupa utabiri wako kwa njia ya vidole, lakini ya kuishia hapo amekupa utabiri wa mwaka 2016. Lakini yote kwa yote amekupa maana halisi ya ndoto unazoota. Ukiota unapigana maana yake nini? Lakini kama ikitokea unaota unakimbia maana yake nini? Na imani umeelewa mengi tu. Usikose kuangalia kipindi hiki kila wiki Jumatatu saa 3 kamili. Marudio yake siku ya Jumamosi. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Nilikuwa naye bingwa wa utabiri nchini Maalim Hassan Yahya Hussein. Sote kwa pamoja tunasema alamsik.